Hatua ya mama huyo inadaiwa kusababishwa na mgogoro wa kifamilia ambapo anadaiwa kuwasha moto nyumba anayoishi, lakini majirani waliwaokoa na kuwapeleka hospitalini. Mmiliki wa nyumba ya mwathiriwa aliyeitwa kuokoa familia hiyo anasema alijaribu kumuita mama huyo lakini akapata arafa mlangoni, huku moshi mkubwa ukifoka kutoka ndani ya nyumba hiyo iliyo kijijini cha Kihunguro cha Thogoto.
Na mama alikuja akaniambia kuja ongeresha mama Peter, namuongeresha namwambia afungue, hafungui. Sasa nikatoka kwangu nikaja nikamuita mama Peter, akaniitika, aliitika fungua. Hakujibu. Nikamwambia fungua tu, si mimi ni mama yako, fungua. Akakataa kufungua. Dakika hiyo nikasikia watoto wamelia kilio kingine, kilio. Kuna kijana alikuwa karibu na mimi, nikaambia hiyo kijana kuja nifujie hii kioo nione vile anafanya. Sasa kijana akaenda kutafuta kitu ya kufuja kioo. Kabla hajaenda kutafuta kitu ya kufunja kioo, ndio niliona moto ndani. Nikaona moto ndani. Sasa hiyo kijana hajafika kufuja kioo. Nikaona moto, nikapiga nduru, nikasema moto moto. Walikuwa wamechomeka vibaya, wamechomeka. Yaani hiyo mmoja ndio alikuwa anachomeka vibaya. Walikuwa wanalala tu karibu na kiti hapa mlangoni.
Mkuu wa polisi wa utawala Robert Mulwa amesema uchunguzi umeanzishwa.
Ambayo imefanyika pale Thogoto ambayo imeshangaza sisi. Kuna mama ambaye amejifungia kwa nyumba na watoto wake wawili, mmoja wa miaka 2 na mwingine wa miezi kama 2 hivi, na alijiwasha moto, na kwa kweli majirani wema wakafanya vizuri. Waliposikia nduru kidogo wakaingia wakafunja na wakaokoa hawa, lakini mama ako hospitali Kenyatta amelazwa.
Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.